Bado tunapata kushuhudia vuta ni kuvute mara baada ya gemu ya Simba Sport Club pamoja na Yanga kuweza kuahirishwa game nambari 208 Vodacom Premier League. Basi bado kuna vuta ni kuvute katika taasisi zote hizo nne, naizungumzia Simba, Yanga, TFF pamoja na bodi ya ligi, lakini pia ikihusishwa na serikali ndani yake kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Basi tulipata kukusogezea kitu ambacho Haji Sunday Manara amekisema kuanzia mwanzo, lakini jana alienda mbali zaidi na kuweza kuwashukia wachambuzi wote ambao wanalichambua soka la hapa Bongo na ambao wapo against Simba wakiwa upande wa Yanga na wanaitetea Yanga. Embu kabla sijapata kuendelea na habari hii ambayo pia imenifanya nisogee hapo, inamhusisha Shafii Dauda ameweza kumjibu Haji Sunday Manara. Basi kabla sijaendelea, embu tupate kwanza kumsikiliza Haji Sunday Manara alichokisema kuhusiana na waandishi wa habari, especially wachambuzi. Huyu hapa Haji Sunday Manara akiwashukia mazima waandishi wa habari wa michezo hapa nchini Tanzania.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho, watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa 2 kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki na mpira, sitaki mambo ya mpira, puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa 2 kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, alafu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote anayeniweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini la FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumzia mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua tu. Acheni unafiki bwana.
Ni Haji Sunday Manara kama ambavyo amepata kumsikia akiwaita ni takataka waandishi wote hao, I mean wachambuzi wote wanaochambua soka la hapa Bongo ambao walikuwa wanasema kwamba Yanga ilikuwa ipo sahihi kutumia kanuni ile. Wenyewe walikuwa ni opinioni zao, lakini Haji Sunday Manara ndo kama ambavyo wamepata kumsikia, kitu ambacho wengi hawajafurahishwa nacho, lakini pia wengine wakiweza kusapoti. Utimu pia upo ndani yake, lakini kwa hili hatutakiwi kuwa upande wa Simba, hatutakiwi kuwa upande wa Yanga, tunatakiwa kusimamia ukweli na haki. Basi ameandika Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Haji Sunday Manara and then akaandika the opposite of love is not hate, it is indifference. The opposite of art is not ugliness, it is indifference. The opposite of face is not ears, it is indifference. And the opposite of life is not death, it is indifference. Mwenye kuelewa basi aelewe. Huyu mtu wa kuitwa Haji Manara, kuna dunia Yake anayoishi akiamini ni dunia salama sana, lakini dunia hiyo ya ujanja ujanja kwa watu waelewa, wanaelewa ni dunia ndogo ya kawaida, dunia ya mbio za sakafuni kuishia ukingoni. Kwanza watu watofautishe kati ya Haji kama mwajiriwa wa Simba anayewakilisha msimamo wa Simba aidha kimaandishi au matamko. Huyu sisi hatuna shida naye, ila kuna Haji yule binafsi anayewakilisha mawazo yake binafsi kama mdau au shabiki. Huyu ndiye Haji ninayemzungumzia hapa. Nimeisikiliza sauti yake ya kwanza, kisha sauti yake ya pili. Mara zote Haji akisha yakoroga anajitahidi kuhusisha Simba na mashabiki wa Simba. Hii ndiyo dunia yake ya ujanja ujanja, lakini anasahau hizo takataka anazoita zina familia ambazo wengine ni mashabiki wa timu hiyo anayoifanyia kazi. Unaweza kuniita Dauda Takataka, Edo Kumwambe, Alex Lumbono, Maulidi Kitenge, Oscar na vijana wadogo wanaochipukia ila hujui huwa wana familia zao wanaozilipia tiketi kununua jezi za Simba na kwenda uwanjani kuipa sapoti Simba. Kauli yako ina madhara sehemu nyingi. Dunia yake ya ujanja ujanja imefeli kutambua kuwa Haji huyu wa pili mwenye matamko ya busara yanaweza kuathiri hata taswira ya Haji kama taasisi. Mimi nasimama kuwasemea wanahabari wote ambao ni wahanga wa kauli chafu za mtu huyu. Chanzo kikuu ni wanahabari kuikosoa press release, lakini ni mara ngapi Haji huyu anasema vibaya kwa klabu zingine ambazo yeye anazijua na watu hawajibu anavyojibu. Wanahabari wamesimama kwenye hoja, yeye ipi hoja yake? Yanga na mashabiki wake wamekuwa wahanga wa kauli zake kwa kigezo cha utani wa jadi. Wanahabari wamekuwa wahanga kwa kauli zake kutokana na taaluma zao. Huyo ni mtu mmoja wa kuitwa Haji Manara, anaishi kwa dunia gani? Mwisho wa siku kirahisi unasema kuna wanahabari umewalenga, wataje kwa majina na uwasafishe wengine. Jitahidi sana kuishi smart na kuzingatia professional. Simba kama taasisi wakutazame upya, ipo siku utakuja kuchafua zaidi. Hayo basi ameandika Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kitendo ambacho aliweza kukifanya Haji Sunday Manara. Ni Shafii Dauda ambaye ameandika hayo yote basi kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea juzi tarehe 8 uwanja wa Taifa, mechi ya Simba Sport Club ilipoahirishwa alipokuwa anacheza na mtani wake Yanga. Basi tu tuseme kwamba wadau mbalimbali wana lipi la kusema. Huyu anasema kwamba umeongea kama kakutaja vile, yeye kaongelea aliyowaona wanafiki ndio kawaita takataka, hatuja haja huja. Haya bana, ametumia lugha kali kidogo. Huyu mwingine anasema kwamba yani mnavyomuogopa huyo Haji kama Mungu wenu, lakini huyu anasema kwamba hii ndiyo ile inaitwa usianzishe ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya vioo, lazima kitaumana. Naona saizi jamaa ana giwa kunguni tu. Huyu anasema kwamba tuna mechi kubwa ya kuiwakilisha nchi kaka, usitake kututoa mchezoni, tuache Simba kidogo na Manara wetu. Bana, watu mbalimbali wamefunguka kuhusiana na sakata zima hilo la Haji Sunday Manara alipoita takataka waandishi wa habari ambao basi wameongea vile ambavyo wanasema kwamba Yanga wenyewe walikuwa ni sahihi, lakini Manara yeye anaumizwa kwa nini Yanga wametumia hiyo kanuni na bila kujua kwamba kuna mashabiki wametoka mbali, watu wametoa viingilio, wameumiza watu wengi, wameleta taharuki kutokana na kuvumilia masaa mawili tu. Yeye ndicho kitu ambacho kimeweza kumuumiza. Basi tusubiri na tuone. Letu ni moja tu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta updates zote za haya yote. Mimi naitwa Rehema Hamisi, hii hapa ni Dream Online TV.